Sifa zote, heshima, utukufu, adhamu, ukuu, nguvu, uweza, mamlaka na enzi, maana vinakustahili wewe, ee Bwana. Asante maana uko mahali hapa, na kusihi Roho Mtakatifu usiondoke katikati yetu kwa sababu yoyote. Roho Mtakatifu utembee katikati yetu kwa namna ya kipekee. Kila mtu na mizigo yake, kila mtu na njia panda yake alionayo, kila mtu na giza lililotanda mbele yake. Jionyeshe ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unapenda kuwa pamoja nasi katikati ya nyakati zote, nyakati zilizobeba mateso, nyakati zilizobeba maumivu, nyakati zilizobeba hofu na mashaka, katikati ya nyakati ambazo Mungu wa mbinguni watu hawaoni mtu yoyote wa kusimama nao. E Bwana, tuko mbele zako tukikusihi kwa njia ya neno lako, tufunulie kuona, kujua na kuelewa ya kwamba uko pamoja nasi. Tufunulie e Bwana kuelewa, kutambua uwepo wako katikati yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuondolee mfalme amani upweke wa aina yoyote ile, kupungukiwa kwa namna yoyote ile ndani ya mioyo ya watoto wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo tunakusihi e Bwana, ukayafunue makusudi yako, ukaifunue nia na shauri lako ndani ya watoto wako, e mfalme amani, katikati ya mafundisho ya neno lako, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Tunakualika Mungu Baba, maana ulikwisha kufika hapa tangu kabla yetu, na tunakutukuza maana e Bwana utaenda kulitukuza jina lako kwetu siku ya leo, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uhimidiwe Bwana, uhimidiwe Mungu mtakatifu ambaye unaenda kutuhudumia tena kwa viwango vya uhitaji wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Nafsi yangu usichoke, roho yangu usifu Bwana aliyeahidi atatenda, tumaini. Ahadi zake ni za milele. Ahadi zake akiahidi atatenda. Akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, tumaini, tumaini. Mawazo yake siyo yetu, njia zake si kama mbingu zilivyo juu ya nchi. Mawazo ataagiza fadhili zake, wimbo wake usifadhaike, usifadhaike, tumaini, tumaini kama mvua ishuka toka neno lake kwa kinywa chake litatimiza, litatenda. Aliahidi, tumaini, tumaini. Haleluya. Kitabu cha Waebrania mlango wa 7 mstari wa 9 na wa 10. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tukae. Leo ni siku ya kilele cha harambee. Tuko na wageni wengi Mungu ametupa neema, tumekuwa na wageni ambao wamesafiri kutoka mbali sana kwa ajili ya sikukuu yetu hii. Na baadaye naamini tutakuwa na muda wa kuwatambulisha vizuri. Wapendwa watu wa Mungu, usharika wa ENGARENAIROBI sio usharika wa kufundisha kumtolea Mungu harambee, lakini tunaweza tukafundishana mikakati ya kupokea baraka za Mungu kila tunapomtolea Mungu, lakini kuendelea kuimarisha kwa kufunua umuhimu wa utumishi wetu kupitia sadaka zetu. Jana nikiongea na mtu mmoja akasema, mchungaji, mimi sioni kama ni mchango, mimi nahesabu harambee kama sadaka zingine. Kwa hiyo sio mchango, ni sadaka. Biblia inasema ya kwamba Lawi ni nani? Ni Walawi. Walawi ni watu gani? Ni makuhani. Makuhani wale wa kwanza ambao ilikuwa ni kabila la Lawi hawakutoa kabisa sadaka. Wao kazi yao ilikuwa ni kupokea, kwa sababu walinyimwa urithi katika nchi ya Kanaani. Kwa sababu hawakuwa na urithi, wao urithi wao waliishi kwa kuwategemea Waisraeli wengine. Wapendwa watu wa Mungu, kitu ambacho pengine hatukijui vizuri, au kama unakijua ningependa ukijue vizuri zaidi. Ukuhani ulianza kama adhabu. Kukaa huko madhabahuni kusubiri washirika walete si kitu cha kujivunia. Kimsingi, ukitaka kuwa kuhani kwa kufuata kanuni zote ambazo ameagiza Mungu, sisi hatutaki kufanya kitu chochote. Sisi kazi yetu tunataka kukaa hapa madhabahuni kuomba tu na kupokea matatizo ya watu. Mifumo ya kimaisha na mazingira ndio ambayo yanapelekea makuhani wa leo lazima ufanye na wewe mishe kidogo ili maisha yakwende. Bila hivyo hao hao ambao wanakusudia kukutunza watakusema. Kwa hiyo kwa kurejea kwenye chimbuko la Walawi, hawakuwa na mapato yoyote. Mapato yao ilikuwa ni wale watu wawaletee. Kwa hiyo wao walikuwa hawatoi, kwa sababu pia walikuwa hawana pa kupeleka. Kwa kila fungu la kumi walikuwa wanaletewa walikuwa wanatumia. Hasa haikuwa jambo la kufurahisha kuwa kuhani, ilikuwa ni adhabu. Ni adhabu walipewa kwa sababu ya dhambi walioifanya. Bwana apewe sifa. Nahisi hamjanielewa, ngoja nirudie. Makuhani walikuwa makuhani kama adhabu. Hakuna kitu kibaya kama kunyimwa urithi. Mtu yoyote makini anatafuta urithi wa watoto wake, na mtu yoyote makini anang'ang'ana kurithi chochote ambacho anaweza kuona ya kwamba kinaweza kuihakikisha future yake. Mtu asiye na chochote, mtu asiyemiliki kitu chochote, huyo mtu ni ombaomba. Kwa hiyo Walawi hawakupewa urithi katika taifa la Israeli. Waliambiwa nyinyi mtachanganyika tu kwenye makabila yote, mtajichanganya kwenye makabila yote, alafu kazi yenu itakuwa kutunza madhabahu. Mtakulaje? Mtaishije? Ombeni tu Mungu hao watu wapate hela ili wawaletee. Kwa lugha nyingine, walifanywa kuwa ombaomba. Bwana apewe sifa. Kula kwao, kulala kwao, kuvaa kwao ni kiwango watakapo madhabahuni waombe, walie na Mungu, waombe, walie na Mungu, ili Mungu aguse mioyo ya watu. Kwanza Mungu afanikishe watu, mvua isinyeshe, wapate, alafu Mungu aguse mioyo yao ili wakipata Wakumbuke walete. Nafikiri sio kitu kizuri. Wakati mwenzako anapambana, anafanya kazi, ana shamba la kulima, ana biashara za kufanya, amerithishwa hichi, amerithishwa kile, wewe unasubiri kutoka kwake akusaidie. Haikuwa kitu kizuri. Kwa kuthibitisha kwa maandiko, kitabu cha Mwanzo mlango wa 49. Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho. Babu ameita watoto wake, anataka kuwabariki maana saa ya kufa imefika. Mstari wa pili, kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Anaanza sasa, ndio anaanza kutamka baraka. Anaanza na mtoto wa kwanza mpaka mwisho. Akaanza na Ruben. Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu. Kuna kosa lake alifanya. Kwa hiyo anaambiwa pamoja na hii usiwe na ukuu. Kwa nini? Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, ukakipandia kitanda changu. Huyu ametukuzwa akapigwa na kabala kidogo hapo. Anafuata mzaliwa wa pili na watatu, anasema Simon, Simeon na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Simoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Walikuwa wana ujeuri, na kwa ujeuri wao kuna makosa walifanya, waliua watu kwa panga zao. Mungu baba anatamka baraka juu yao, akamwambia, nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana baba anasema mimi nafsi yangu haikubaliani na nyinyi. Anasema fahari yangu, yani heshima yote niliyo nayo sitaki ihusiane na nyinyi. Anasema kwa nini? Anasema katika ghadhabu yao walimuua mtu. Walawi na Wasimoni, Walawi kina nani? Ambao ni ukoo wa kikuhani, waliua mtu. Kwa sababu gani? Wana hasira, ni watu ambao hawawezi kujizuia hasira yao, kwa sababu ya lack of self control, kwa sababu ya kupungukiwa na uwezo wa kujizuia, waliua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Yaani walikuwa na hasira mpaka wakakata na ng'ombe. Ndio uelewe kwa nini ile migomba pale Tengeru ilikatwa. Ukiwa na hasira kwa mtu mwenye akili kwa ile zamani, ukitoa upanga namna hii hautakiwi kurudisha. Kama umekusudia kuua, hautakiwi kurudisha. Kwa hiyo je, kukusaidia wewe, wale wazee wenye akili, kama kuna kikuku hapa anaambia kate huku. Hamjanielewa? Kama umezaliwa jana hujanielewa. Ukikata ile kuku kamwaga damu, maana ile roho ya mauti inaondoka kwa sababu imeshafanya kazi. Kwa hiyo wale pale Tengeru walipoona tunataka kuua mtu na hamna mtu wa kuua, walitumia hekima wakaua migomba, kwa hiyo ile hasira ya mauti ikaondoka. Kwa hiyo Lawi na Simeoni wameua mtu na bado wamekata mshipa ng'ombe. Kwa nini? Hasira yao hairudi ikitoka. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Yakobo anamwambia basi ghadhabu yao na ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa, adhabu sasa hiyo. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Unaelewa? Unaelewa? Nawagaia Mfalme akaenda kuomba radhi kwa Yakobo. Akamwambia Yakobo, naomba tusameheane jamani, mtoto wako amefanyiwa kitendo cha hiana kwenye familia yangu, lakini naomba tusameheane, tuko tayari kufanya chochote mtakachotaka. Yakobo akasema sawa, wekeni mpango, mlete mahari ili wapeane yule mtoto. Simoni na Lawi wakaenda wakawadanganya wale jamaa, wakamwambia sasa sisi huku tunakuwa tunatahiriwa na ninyi ni najisi, hamjatahiriwa, mtamuoaje dada yetu hivi hivi? Na nyinyi lazima mpite kwenye tohara. Wale kwa sababu walimpenda Dina, mfalme akaamuru watu wote watahiriwe. Walipotahiriwa ikafika siku ya tatu, watu wote wana vidonda. Ndio Simon na Lawi wakaja na upanga wakawaua, na hawakuweza kupigana ile vita kwa sababu walikuwa kwenye kula uzazi. Umeelewa? Kasome hiyo Mwanzo 34 mstari wa 25 unasema hivi: ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, nduguze Dina, wakatoa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua waume wote. Wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe na makali ya upanga, wakamtoa Dina katika nyumba ya Shekemu, wakatoka. Baada ya kufanya hicho, Yakobo aliwalaani wale sasa hivi. Lakini Yakobo tena kabla ya kufa akaja akalaani tena. Maana Yakobo aliwaambia mmenitia aibu wakati ule walipotenda lile tendo. Alafu mara ya mwisho Yakobo kabla hajafa akakaza ile laana yake. Ndio wakatoka Walawi hapo. Walawi hasira, kiburi, jeuri. Ukiona mchungaji ana hasira ya ovyo ovyo, ni msika. Kama uelewi, angalia Musa alivyoitwa. Cha kwanza aliua mtu. Aliua mtu asiyekuwa na makosa. Cha pili alikasirika, akapiga maji. Sio cha pili. Cha pili alikasirika, akaangusha mbao zikapasuka. Cha tatu alikasirika, akapiga maji mara mbili. Mtu akapiga mwamba mara mbili. Mungu akamwambia utaingia Kanaani. Kwa hiyo hiyo ametoa wapi hasira? Ameitoa kwa Lawi. Haleluya. Okay, hoja ya msingi. Kitabu cha Mwanzo mlango wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 15. Mwanzo 14:15. Kwa hiyo ukiwa kuhani, ukiwa mwinjilisti, ukiwa mchungaji, lazima udili na hivyo vitu vya jeuri, hasira na ya. Biblia inasema Mwanzo 14:17. Abrahamu aliporudi kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka kumlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe Mungu na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Abrahamu akatoa fungu la 10 baada ya kushinda vita yake. Abrahamu akatoa fungu la 10. Waebrania mlango wa 7 mstari wa 9. Umenisikiliza vizuri hapo mwanzo. Abrahamu alienda vitani, akapigana, akapigana, akaja kwa kuhani mkuu Melkizedeki, akatoa fungu la 10 la vitu vyake vyote. Kitabu cha Waebrania mlango wa 7 mstari wa 9 Biblia inasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokee sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Paulo anasema hivi, hawa Walawi hawana tabia ya kutoa, tabia yao ni kupokea, ni kupokea, ni kupokea tu. Lakini Paulo anasema hivi, sasa watu inakuwaje wanapokea tu lakini wanaishi? Inakuwaje wanapokea tu?
Nisikize kwa makini. Abrahamu, Isaka, Yakobo, Lawi, vizazi vinne. Abrahamu alikuwa na mtoto mmoja wa ahadi, Isaka. Isaka alikuwa na watoto wawili, Esau na Yakobo. Yakobo alikuwa na watoto 12. Katika watoto 12 kuna Lawi. Abrahamu alimbariki Isaka. Isaka akambariki Yakobo. Yakobo akawabariki watoto wake, akamlaani Lawi. Lakini ile laana ya Yakobo ilikuwa ni nini? Mtatawanyika tawanyika tu kwa ndugu zenu. Kwa sababu ya baraka ya Ibrahimu kupitia utumishi wake na fungu lake la 10 kwa Mungu, Mungu wakati anataka kufikiriza ile laana ya Yakobo akaigeuza. Akaigeuza ikawa kama laana, ikawa kama baraka. Sina kama unanielewa. Ile laana badala ya kwenda moja kwa moja kupiga kama laana, ikatimia kama Yakobo. Usifikiri kwamba Yakobo wakati anasema mtatawanyika, Yakobo hakusema kwamba mtatawanyika mtakuwa watumishi. No, alisema mtatawanyika maana yake mtakuwa tu yani watu ambao hamna ramani katikati ya ndugu zenu. Lakini Mungu akaigeuza ile laana ya Yakobo ikatimia kwamba wametawanyika, lakini akawaweka madhabahuni pake, akawafunika kwa neema yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Ibrahim babu. Babu akifanya vizuri, baba akikosea, mtoto anaponea kwa baba. Maana kwenye maisha kuna kukosea, lakini msingi ukiwa imara, ule msingi hautaruhusu tofali lianguke pale juu. Tofali moja lililokaa vibaya juu ya lenta halitaanguka ikiwa msingi ni imara. Bwana apewe sifa. Na matofali yote yakikaa vizuri, yakishikana vizuri, msingi ukiwa mbovu utaanguka. Ndugu zangu, chochote unachofanya, mbegu ni mbegu, ni mbegu, ni mbegu, itaota. Sasa ukame umekuja, kuna mbegu ambazo hazifi hata ipite miaka na miaka, zikisikia harufu ya maji zinatoka. Haleluya, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sasa Lawi amelaaniwa, lakini leo Lawi tuna heshima. Heshima tunaitoa wapi? Kwa Abrahamu. Kwa Yakobo tuna laana na aibu. Kwa Yakobo sisi Walawi na makuhani wote mpaka wa leo sisi ni ombaomba. Lakini kwa Ibrahimu sisi tumebarikiwa. Inakutaka tu wewe kuelewa agano lako na Mungu na kusimama vizuri. Usiposimama vizuri unatembea na cheni ya Yakobo ya taabu. Ukisimama vizuri unatembea na cheni ya Abrahamu. Tunaenda kumtolea Mungu. Mimi napenda kufundisha kitu kimoja. Invest, invest, invest kwa ajili ya watoto wako. Wekeza. Ukitoa sadaka yako, taja watoto wako na majina yao. Kabla hujalala, omba mkumbushe Mungu sadaka zako na watoto wako na majina yao. Baraka za Mungu zinabariki. Oh, laana. Laana ya Mungu inalaani vizazi vinne. Biblia inasema, mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha 3 na cha 4 cha chuki zao. Ukomo wa laana ya Mungu ni vizazi vinne. Lakini amesema hivi, lakini na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Haleluya. Sijui kama umenielewa. Ukifanya vizuri, rehema za Mungu kwako zinatembea vizazi elfu na elfu. Ukifanya vibaya, zinatembea vizazi vinne. Akitokea mtu mzuri katikati hapo akavunja hiyo, anatengeneza chain ya miaka elfu na elfu ya vizazi elfu na elfu vya baraka. Simama. Mpigie Mungu makofi kama umeelewa. Haleluya. Kwa hiyo usifanye fanye tu, usifanye fanye tu. Fanya kama kwa Bwana. Ni aibu sana, sisema kitu. Ni aibu sana kujenga tabia ya kutokuja kanisani siku ya harambee. Hiyo roho itakula vizazi vinne vijavyo mbele. Jinsi unavyotoroka na watoto.
Hajaenda kanisani kwa sababu kuna harambee. Familia nzima inajua kwamba mama ndo hajaenda kanisani kwa sababu kuna harambee. Nini kinajengeka? Siku huyo mtoto amekuwa mkubwa, harambee ikifika anasema, kanisani leo siendi. Ametoa wapi? Fanya waambie watoto wako maneno mazuri, hata kama ni 100, simama nayo kwa Mungu, maana hiyo 100 itajenga watoto wako vizazi na vizazi. Haleluya! Kipimo cha nani katoa nani, Mungu ndo anacho. Hii ya kwetu ni mifumo.